Ya majina yangu naitwa Yusufu Budodi, mwenyekiti wa kamati ya mashindano, lakini pia naingia kwenye kamati ya nidhamu ya klabu. Ya kamati ilikutana ikamuita mchezaji. Baada ya kumuita mchezaji kawasilisha utetezi wake juu ya kamati, lakini kamati haikuona inatosha kulingana na utetezi wake. Ilifikia mahala ikasema lazima kumwadhibu mchezaji. Tulichochukua majukumu ni kuhakikisha mshahara wake wa mwezi mmoja tumeukata wote ili kuweka nidhamu kwenye klabu, kwa sababu ni jambo ambalo hata sisi linatusikitisha na ituumiza, na hatukwenda mbali sana kwamba kwa sababu tayari hili ni kosa lake la kwanza ataonekana kujifunza kwalo, kwa sababu tumempa adhabu ya kumchukulia mshahara wake mwezi mmoja, lakini hatukuona sababu ya kwamba tunaweza kumfungia labda mechi kadhaa.
Kwa majina naitwa Juma Nyangi, ni mchezaji wa Alliance. Cha kwanza kusema nimeumia sana kupokea hii taarifa kutoka kwenye klabu yangu kwa kukatwa mshahara mwezi mmoja, nimeumia sana.
Na unafikiri umeumia kwa maana kwamba hichi kitendo umekiri kwamba kilitokea, na unaweza ukawa na lipi labda la kuambia Watanzania kwa ujumla wake, klabu ya Young African na hata mchezaji mwenyewe Gadiel Michael ambaye tukio liliweza kutokea kwa upande wake?
Cha kwanza nataka kusema kwamba nataka radhi, naomba radhi klabu yangu kwanza kwa kitendo hiki kilichotokea. Ilikuwa ni tempa ya mchezo, na kingine naiomba radhi Young Africa kwa kitendo nilichokifanya. Namuomba radhi Gadiel Michael, naomba nisamehe sana, mimi binadamu, tusamehe, mambo yapite, tuendelee na TFF. Naomba wanisamehe sana, bado kijana mdogo, nahitaji nicheze mpira na maisha yangu ni mpira, nategemea mpira na nataka radhi sana. Yani nimeumia mimi mwenyewe, yani kitendo kilichokifanya sio cha kiungwana kweli, ni tempa mchezo na pressure na situation ilivyokuwa kwenye mechi ndio nikikuta nimefanya hivyo. Sijafanya kwa kusudia, sijakusudia, ni pressure ya mechi tu.
Na kwa ujumla unawaambiaje wachezaji wengine, na nini wito wako pia kama mchezaji ambaye labda ndo kitendo hichi labda unakifanya kwa mara ya kwanza, nini ambacho unawaambia wachezaji wengine wote ambao wanakusikiliza?
Wachezaji wenzangu, kwa kitendo hiki sio kizuri, hakifai kabisa kwenye michezo. Ni wito tu kwamba hakifai, tusifanye tena kama nilivyofanya mimi. Sijafanya kwa kukusudia, ni pressure mechi.